Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, Zanzibar moja, mimi na Zanzibar. Wakati ni sasa, eh? Asanteni. Kwa ruhusa yako naomba niseme maneno mawili madogo. La kwanza, kawaida mtu akishaumwa na akiwa hali mbaya tena huwa pewa uji tu kidogo, au sio? Sasa mie kuna wagonjwa wawili nataka niwape uji tu kidogo, halafu nitoe fursa kwa wengine waje waendelee. Ndugu mwenyekiti, tulipata taarifa mbalimbali kutoka vyombo vya habari kwamba Chama cha Mapinduzi kina mpango wa kuzima taa zote na kuwasha taa ya kijani, au sio? Tukasubiri zizime, tukasubiri iwashwe, lakini mpaka leo jamaa tupo, ACT inang'ara zaidi na inamea zaidi na kijani haionekani, si barabarani wala mitaani. Nasema hivyo kwa sababu walipata fisadi mmoja akawadanganya kwamba jimbo la Mtambwe limekwisha, wamelichukua, na zaidi ya wanachama ACT Wazalendo 3,600 kwamba wameingia Chama cha Mapinduzi na watakuja kupokelewa katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, baada ya propaganda hizo nilifanya ziara katika jimbo la Mtambwe, sehemu ya Mtambwe Kaskazini. Baada ya kufika hapo hakuna lolote, hakuna chochote. Na baada ya kurudi siku ya tatu, na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alifanya ziara, akaenda hapo nilipokwenda mimi na kamati yangu ya uongozi ya mkoa na kamati ya uongozi ya jimbo la Mtambwe. Matokeo yake hawakukuta mtu, na baadaye wakawatafuta watoto wa skuli ya Uondwe wakawasapoti na wakazuia hata mtu kupiga picha. Wakasema kwamba yote atakayepiga picha watamvunjia simu yake na kumkamata. Jamaa tupo hivi kweli mkutano wazuiwa kupiga picha? Hauzuiwe? Baada ya kitukio hilo, siku hiyo hiyo naibu katibu mkuu wa CCM akaenda akakabidhiwa kadi za ACT Wazalendo ambazo ni za wizi. Twafahamiana? Ambazo sisi kama viongozi wa chama tulishaziripoti polisi. Tuko pamoja? Lakini hawakuishia hapo, wakaenda Wete katika ofisi ya mkuu wa mkoa wakafanya mkutano, wakamleta kijana mmoja ambaye alijitambulisha kwamba yeye ni kijana, ni katibu wa vijana jimbo la Mtambwe. Kwa hiyo kaamua kukiacha chama, kwa hiyo kajiunga na Chama cha Mapinduzi. Tumefahamiana? Nataka niwaambie ule ni utapeli, ni uhuni na wameishiwa. Leo hapa mwenyekiti, kwa ruhusa yako, nataka niidhihirishie hadhara hii kuwaonesha katibu wa vijana jimbo la Mtambwe. Ndugu katibu wa vijana jimbo la Mtambwe, dakika moja naomba usogee hapa.
Othman Masoud, Zanzibar inakuamini, huu ni mwaka wa ushindi hadi Ikulu getini. Na mtarajiwa rais niwe, tunaomba dua Mola ijalie, shusha tanga, tweka tanga, safari mbele.
Haya. Huyu ndio katibu wa vijana jimbo la Mtambwe. Huu ni mwaka wa 7. Tumefahamiana, eh? Mmemuona kijana mdogo anapendeza, au sio? Haya, asante sana. Lakini baada ya hapo haikuishia hapo. Siku ya tatu yake Kijana aliyejitambulisha kwamba ni katibu ya vijana jimbo la Mtambwe alienda nyumbani kwa mwenyekiti wa jimbo la Mtambwe kwenda kuomba radhi kwamba yeye alidanganya, yeye si kweli, kwa hiyo anaomba asamehewe. Twafahamiana? Mwenyekiti wa jimbo la Mtambwe alimjibu kwamba sisi kwa kuwa umesema uongo na umedanganya, tutakupeleka mahakamani. Jamaa, tuko pamoja? Baada ya kauli hiyo, kijana yule akaenda polisi akasema kwamba ametishiwa amani. Siku iliyofuata tukapata taarifa, wito kwamba tunaitwa polisi kwamba tumemtishia mtu maisha. Kwa hiyo tuna kesi polisi. Tuko pamoja? Lakini kama haitoshi, la pili, katika jimbo hili la Kojani, katika shehia ya Kangagani kulifanyika mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Akaja jamaa mmoja kutoka Unguja. Jamaa tofahamiana, aitwa Nadir. Tupo. Akasimama juu ya kiriri akamtaka mwakilishi wa jimbo la Kojani kwamba ajiunge na Chama cha Mapinduzi ndio aendelee kuwa mwakilishi, vinginevyo hataupata uwakilishi. Jamaa tofahamiana. Nataka nimwambie Nadir kwamba huko Donge kaibiwa jimbo, seuze Kojani. Kwa hiyo hapa hakuna jimbo la kuibiwa na yeye. Twafahamiana? Na twamwambia sasa, Kojani twachukua, Mtambwe twachukua, Wete twachukua, Gando twachukua, Pandani twachukua, na jamaa twafahamiana, na Donge twachukua.
Aya, kidudu mtu. Aya, kidudu mtu. Unafitinisha wenzako hujali utu. Watakula mapema kidudu mtu, jiangalie.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo asidanganye. Huyo ambaye ni mbunge kakaekwa katika jimbo hili hasubutu kusema kauli hiyo, na yeye mwenyewe anasema tumonee huruma. Jamaa, tuko pamoja?
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.